Tunasemezana na Abel Mndeba katika collection yake ya Simba. Kaa kwa kutulia.
Kwa jina naitwa Abel Mndeba, ni msanii wa uchoraji kwa kutumia rangi za acrylic. Kupitia sanaa yangu nachora vitu vya aina mbalimbali. Leo nimekuletea collection yangu ya simba ambao ni mnyama ambaye maisha yake yana story ambao nitamani kushare na nyie kupitia sanaa yangu. Kitu ambacho kimenigusa zaidi kwenye maisha ya simba sio kitu tuseme, ni vitu kwa maisha ya simba kwa ujumla. The way ana raise familia, ukianza kuangalia kwenye malezi ya simba anahusika baba, mama pia, yani anahusika familia kwa ujumla, tofauti na wanyama wengine ambao akishazaliwa watoto wanakuwa chini ya mama. Ila simba dume anahusika moja kwa moja kwenye malezi ya mtoto mpaka anapokuwa, anamfundisha kuwinda nini na nini, kitu ambacho ni kizuri hata kuiga kwenye familia za watu kwamba baba na mama kwa pamoja anashiriki kwenye malezi. Alafu kitu kingine amazing kuhusiana na simba kwenye malezi yao, simba mtoto wa kiume wa simba akishakuwa anafukuzwa aondoke kwenye maisha ya pale familia, anaenda kujitafutia maisha yake. Sasa simba, mtoto wa kiume wa simba baada ya kufukuzwa nyumbani anaenda kutafuta maisha yake peke yake, ambapo sehemu ambapo anaenda kuanza maisha inabidi akapigane ili ashinde ndo apate eneo. Na mara nyingine pia simba kutokana na ugumu wa kupata eneo jipya huwa wanaungana, anakutana na simba ambao walitoka kwenye familia nyingine maybe of the same age. Kwa hiyo wanashirikiana kwa pamoja kwenda kutafuta himaya. Kwa hiyo wakishapata himaya hapo ndo wanaweza kupata majike, then kazi yao kubwa inakuwa ni kulinda hiyo himaya. Na tofauti na watu wengi ambao tunajua kwamba simba dume ndio huwa anawinda kutokana na tisha, lakini ni tofauti. Simba dume huwa hawindi mara kwa mara. Majukumu ya kuwinda yanakuwa ni kwa simba jike. Simba dume kazi yake ni kuhakikisha ile mipaka ya familia iko salama, kwamba haingiliwi na simba mwingine. Hivyo kwa hiyo wanaanzisha familia yao na maisha mengine yanaendelea. Na kingine cha kilichofanya zaidi ni niweze ku connect story ya simba na maisha ni kwa sababu pia nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina utajiri wa simba. Ni nchi ya kwanza kwa idadi kubwa ya simba, ni kama 30% ya simba wote duniani wanapatikana Tanzania. Kama 150,000 na kitu hivi. Mimi napatikana, ofisi zetu ziko Mbezi Beach kwa Zena, Nias Nyarada Art Studio. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina langu la Abel Mndeba. Hivyo Abel Mndeba.